Bwana Uchebe, show zimerudi tena na mbele yenu hapo Wanankurukumbi Kagera Sugar tarehe 1. Mmejiandaaje kuwakabili wazee wa sukari kutoka kule Kagera?
Mimi ninasema kwamba KMC pale ni uwanja wa kwetu. Pale KMC tumeidhinisha rasmi. Na nawapongeza viongozi wetu kuanzia Engineer Hersi, benchi la ufundi, lakini bila kumsahau GSM, kwamba kuona kwamba kama mdhamini wetu, umenielewa, ameidhamini timu kubwa na anahitaji kuona matokeo.
Sawa sawa.
Na kwa kuona hilo tulikuwa kwenye uwanja wa makando makando kule. Na toka tumekuja KMC tunaona pale sasa kokoto zinamwagika.
Mambo shwari.
Ile gusa achia twende kwao. Ai. Mimi nawaonea huruma kwa kweli wanaofuata kwenye uko kwenye safari yetu kwenye ligi, tutakata kauli mbiu zao zote.
Mambo ni shwari. Hivi eh? Acha utani.
Mimi nakwambia tena. Na hasa mimi nafikiri tumeanza mzunguko wa pili. Tunaenda kuanza mzunguko wa pili kwenye ligi. Kagera akitoka pale KMC, nafikiri wakimuuliza vizuri kidogo wengine wanaokuja wanaweza kaanza kupata ahueni. Namna gani watukabili.
Acha utani.
Hakika mimi nakwambia, kwa sababu wakija kwa kusema wao ni wajuaji, wanajua watakachokutana nacho, hawatakaa waamini. Sisi tunamwambia kwamba Kagera, unavyokuwa unatoka hapa, waambie wenzio wote 14 wanakuwa wanasalia 14 wote waambie kabisa kwamba pale gusa achia ni ya moto kweli kweli, na inaumiza kweli kweli, tunabamiza kweli kweli, kwa sababu toka tumeanza gusa achia mpaka sasa hivi almost mchezo wa 10 nadhani.
Balaa.
Tulianza na Namungo kachezea 2, tulikuja na Mashujaa kachezea 3, tukaenda Dodoma kachezea tena, alichezea 4, sio eh?
3-2.
Tukarudi tena hapa tukamfungia mtu mnara wa 5G.
Fountain Gate.
Sasa tunakuja kusema huyu anayefuata kwenye ligi Kagera akawaambie kwamba mimi sasa nimeenda kuzindua dimba rasmi. Kama alivyoanza na anafunga dimba yeye kwamba mimi na yeye tunakuwa tumefanyaje? Tumemalizana bila makando kando rasmi, kwamba bwana tunashukuru kwa ushiriki.
Rasmi. Mzunguko wa kwanza mlitesana sana pale Kaitaba pale.
Lakini mwisho wa siku alipigwa 2.
Alikula 2.
Sasa huku kwenye gusa achia, ujue alikutana na ile timu ya Gamondi ilikuwa haina gusa achia. Umenielewa?
Okay.
Kwenye wakati wa Gamondi tulikuwa anakutana na surprise ya kwamba kwani wewe uogopi?
Kipindi kile ilikuwa uogopi?
Umenielewa? Kwani wewe uogopi? Sasa tukaona kwamba ule moto wa kwani wewe uogopi ulikuwa kama ni mdogo.
Okay.
Umenielewa? Watu wanaota, yani tukikoleza moto wanasema natamani na mimi kuota, maana unaleta joto. Umenielewa? Sasa tukawaambia tunawaletea gusa achia, yani touch, release and attack, namna gani inaleta madhara.
Sasa.
Sasa hii gusa achia, yani unajua kuna kitu wanakwambia hii gusa achia, sijui nifafanue kwa kusema kwamba ni sawa mtu anakuja anakuta tumekoleza moto pale, umenielewa? Afu tumeweka chuma pale kimeiva, hakuna mtu anayetaka kukikumbatia. Umenielewa? Anagusa hivi anapiga kelele. Sasa ndio milio sasa inaanza kujibu. Na yeye akitoka sasa ataenda kuambia wenzie, kuandikia barua kwamba jamani, hii pattern ya gusa achia sio ya kitoto. Na aliye wai jaribu, yani kwamba kwenye gusa achia kwamba na mimi naweza nikajaribu kufungua pattern, ni Mashujaa.
Okay.
Unakumbuka? Wakati anakula 3 3-2.
3-2. Sasa
Yule kidogo alitaka kujijaribu, yani kwamba jaribu kushindana, ila tukamwambia hapana.
inakuwaje kuwaje? Sasa.
Hiki ni chuma cha Mjerumani na hakipati kutu. Nina uhakika tukianza naye huyu, kila atakayefuata safari yake inakuwa ni ngumu.
Lakini watu wamesajili mzunguko wa pili huu, watu wamesajili tofauti na nyie wenyewe mmeongeza tu wachezaji wawili bila shaka.
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Sajili zote unazoziona zimesajiliwa. Umenielewa? Sajili zote unazozikuta zimesajiliwa kwenye timu nyingine. Sisi tunazima tu kwamba kwa hapa Tanzania tunamzima na Israel Mwenda.
Ala.
Umenielewa? Wale wanaojiita wa kimataifa tuna usajili zao zote zinazimwa na Ikanga Rombo.
Kali Jonathan Ikangalombo.
Hatari. Yani ile bwana, ile mashine Nilikuwa najaribu kuitafakari na kuichambua sifa zake, ila kuna ile mashine umeshaipataga ile ya mpunga, inakoboa, inapepeta, umenielewa?
Sasa
Yaani huku inatoa pumba, huku inatoa mchele, huku inatoa pumba kwa wakati.
tunatoa mchele sasa mmoja.
Sasa ndo Ikangalombo.
Hatari hiyo.
Mimi nakwambia Jonathan Ikangalombo.
Huyo
Sielewi hata Baraka Mpenja, mimi namjua ni ndo Yohana Mbatizaji kwenye timu.
kwenye timu.
Umenielewa? Yaani kwenye ligi yetu huyu ndo Yohana Mbatizaji, mimi namuita hivyo.
Mbatizaji. Bado hujajua atafanyaje.
Sasa sielewi mpaka sasa hivi, kwa sababu kwa huyu mashine tuliyoileta, kwa hii mashine tuliyoileta, sielewi atampa jina gani.
Umeileta. Nani kule kuna George Mpole ameingia mzunguko wa pili kule. George Mpole atasumbua sana mabeki wenu. Unacheka.
Ngoja kwanza, umeshasema anaitwa Mpole.
Aliwahi kuwa mfungaji bora akimshinda striker wenu Mayele, hatari kweli kweli.
Mimi nasema hivi, kwani mpaka sasa hivi ana sifa gani? Hana sifa yoyote.
Okay.
Wakati ule zilikuwa ni wakati wa ligi ya papatu papatu. Sasa nakuja kwenye wakati ambapo watu wana pateni zao. Tukizungumza masuala ya pattern, sio kama tunaelewana. Umenielewa?
Leo.
Sio kama tunaelewana. Sasa mimi nawaambia hivi, nawaasa mapema wale wote wanaoshiriki ligi kuu, huu mzunguko wa pili, wasije kucheza na Yanga wakidhania wanacheza na Kilimanjaro Wonders.
Allah.
Mimi nawaambia ukweli, wasije wakaja kucheza na Yanga wakijua wanacheza na Kilimanjaro Wonders.
Wakijua wanacheza
This is another level.
Yanga Afrika hiyo.
Mimi nawaambieni, wasije wakaja kwa kusema mbona klabu bingwa imetushinda, basi na sisi wanaweza wakatumudu.
Na
I say tafadhali,
hawezi moto huo.
mimi nawaambia tu, klabu bingwa tumetoka, tumepoteza game hizi na sare hii, sare mbili, game mbili na sare mbili.
2 1. Sasa.
Sasa ndo wataelewa kwamba hivi kwa nini kama mtu klabu bingwa kapoteza game mbili na sare mbili, umenielewa? Lakini ametoka, ujue tulikuwa tunakutana na watu waliokomaa, watu wenye ushindani kweli kweli.
Sasa
Sasa wewe mtu mwingine huku, hii pattern ya gusa achia usije ukaijaribu.
asiguse kabisa.
Mimi nawaambieni ukweli, nawaambieni mapema, nawaambieni tusije tukaanza kulaumiana, tusije tukaanza kufanyaje kulaumiana, kwa sababu hao wengine wakipigwa wanaondoka kiustaarabu, ila kuna watu wakipigwa wanaanza kelele kelele, pie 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 pie, utafikiri ndege fulani chiriku hivi.
Mapema. Kulaumiana. Sasa. Okay. Wana
Sasa tunawaambia hivi, huu mfupa wa Mjerumani au hiki chuma cha Mjerumani ni hatari zaidi ya hatari.
Balaa. Tumalize na hili Uchebe. Uliwekea hadi Kilimanjaro rafiki yangu kunyolewa ndevu kweli Uchebe. Uliwaza nini Uchebe?
Mimi niwaambie tu kitu kimoja. Unajua mimi ndevu zangu narudia tena, niliwaambia hata ile siku na nikawaambia tena kwamba, na ndio maana niliweka ahadi, kumbe makosa niliyoyafanya sikuangalia kile kikosi cha Kilimanjaro Wonders.
Kuangalia Kilimanjaro. Wale watoto wa academy wale.
Sasa shida iliyokuja kutokea bwana, kuna watoto wa miaka 16, waona watoto wa miaka 14 mpaka watoto wa 13, kasoro mmoja wa miaka 12 alizuiliwa.
Mule. Mule.
Na vile vitoto vinanuka maziwa bwana, bado havijakomaa, bado vidogo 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 mno.
Bado kidogo. Lakini kwenye mpira kanuni zinaruhusu.
Sawa? Sasa ndio maana tunasema kile Arusha walitukosea. Sawa? Arusha walifanyaje?
Kilimanjaro wale.
Ndio maana nasema Arusha walitukosea, walisema wanaleta timu ya ligi ya nini? Ya mkoa. Sasa sielewi kauli yao ilikuwa nini.
Kimetokea nini? Sasa.
Hawakutuletea ile timu ya mkoa, ila walichokifanya nadhani hawakujiandaa. Walivyoona kwamba muda umefika, wakaamua kwenda kuchukua watoto wa shule ya msingi kuileta wapi? Kuwasafirisha Dar es Salaam.
Kwa hiyo Simba alicheza na watoto wa shule ya msingi.
Watoto wa shule ya msingi tena, ambao wale watoto, mmenielewa, mimi nilipiga nao story na hata wakihitaji ushahidi ninao.
Bana.
Kuna watoto pale nilikuwa napiga nao story, wanasema kuna wengine wako darasa 6, kuna wengine darasa 5, kuna wengine wako darasa 7 ndio wanajiandaa na mitihani. Umenielewa? Na walikuwa wanacheza kwa sababu wameshaambiwa huu mwezi wa pili si ndio wanaenda kunani kufanya usajili, kujulikana kwamba NECTA kwamba watoto wangapi katika shule hii wanafanya nini?
Uchebe. Mtihani.
Mitihani. Ndio walikuwa na hayo mawazo.
Sasa.
Sasa una mpira wa kukutana na kina nani, kina Kibu Denis mle, sio kina Ateba, Kina nani hadi we ndugu yangu toka msimu, toka amesajiliwa msimu mzima, umenielewa?
Kibeni.
Yaani tuseme msimu mzima mtu amekaa zaidi ya miezi 6, si msimu huo, umenielewa? Anakuja kupata goli kwenye Kilimanjaro Wonders. Kuna mashindano hapo?
Budo.
Umeshasema. Yaani mimi nasema hivi, yule mchezaji wanaosema miaka 22 wamwangalie, kuna dogo moja alikuwa anacheza naye pale anaitwa Salah, jezi namba 30. Waangalie, je, huo umri wanaosema wa miaka 22 na yule dogo mwenye jezi namba 30 nani mkubwa?
Nani mkubwa? Basi baba, mimi nikushukuru sana Uchebe.
Umeelewa? Sasa lakini bado sijamaliza bwana. Ah, nina utamu wewe. Sasa ndio maana niliweka ile bondi kwamba nilijiamini na Kilimanjaro Wonders kwamba lazima afanyaje? Ashinde. Lakini mwisho wa siku nakuja kuangalia nikasema Mungu wangu, naweka bondi zenye ndevu zangu zenye gharama kuliko kitu chochote. Yaani mimi ndevu zangu, matunzo ya ndevu zangu, narudia tena mwandishi, naomba iweke vizuri sana. Matunzo ya ndevu zangu, matunzo ya nini?
Ndevu zako.
Ninawalipa wachezaji wanne pale klabu ya Simba.
Tumalize Uchebe. Wachezaji wanne? Nani na nani?
Wachezaji mchukue Shemaron, Pinpin Kamara, Chini Ahoa na huyo Budo,
Nani na nani? Hey. Wewe. Unawalipa hao?
na walipa mshahara, matunzo ya ndevu zangu kwa mwezi huu.
Matunzo ndevu zako. Kwa mwezi au kwa mmoja?
Kwa mwezi huu mi baba shop naenda mara 3 kwa wiki.
Mmoja.
Yaani kwa wiki naenda mara ngapi?
Okay. Mara tatu.
Kwa wiki moja natumia milioni 5,100,000 matunzo ya ndevu zangu, zidisha kwa mwezi. Hafu wale mimi sinalipa mshahara na posho.
Unalipa kweli.
Afu unajua wenyewe waandishi wa habari
Lakini wale wanalipa hela nyingi wale, kuanzia milioni 10 na huko.
sasa mimi nikwambie kitu kimoja, ninavyowaambia kitu mwe mnanielewa. Mmenielewa? Ninavyowaambia vitu mwe, mimi siongei vitu kwa kujifurahisha.
Naelewa.
Sio najidai. Mmenielewa? Naongea kitu uhalisia. Mmenielewa?
Sasa
Sasa mimi nimewaambia hayo ni matunzo tu ya ndevu zangu. Out of hela ninazotunzaga wachezaji wakifanya vizuri. Si mnajua?
mimi najua bwana Uchebe.
Ah, si mnajua?
Mimi naelewa Uchebe. Naelewa.
Sasa hebu imagine nikiacha kutunza ndevu zangu, niache kutoa hela za wachezaji, man of the match kila game. Mimi nakwambia sikuna klabu na idhamini.
Inawezekana.
Ah, sikuna klabu na idhamini.
Inawezekana.
Mmenielewa? Wale unga unga mwana, mimi nawaambia kitu kimoja, naomba nimalize kwa hili kwa kusema. Naomba nimalize kwa kusema Jumamosi, Jumapili ndio mwisho wao na habari yao ya kuwa kileleni mwa ligi.
Kule Tabora.
Mimi nawaambieni Jumapili tarehe 2 ndio mwisho wao wa kuwa kileleni mwa ligi.
Sasa kule Tabora kule kina Makambo Yakubu na wasiwasi ya kutokucheza, wachezaji wao wapya nao inasemekana bado hawajapata HC zao.
Unamjua Msukanywele?
Kwenye nani?
Unamjua Msukanywele? Kuna mchezaji anaitwa Msukanywele pale.
Hivi eh?
Mimi nawaambieni kitu ambacho anaenda kukutana nacho. Umenielewa? Wale sio nyuki wa Inter. Wale ni nyuki wa asali.
Sasa.
Ile mizinga imetengenezwa kwa muda mrefu sana. Inaenda sasa kuonyesha kwamba ni namna gani nyuki wanafanya kazi kutengeneza asali. Mimi nawaambia Jumatatu, nawaiteni waandishi wote.
Sasa.
Nawaiteni waandishi wote hapa Yellow Smart Kipata, hapa Kariakoo.
Waandishi.
Njoo mniulize Uchebe. Bwana wewe ulisema nyuki wa asali wanaenda kuleta madhara kwa watu ambao wametoka sehemu ya joto. Umeelewa? Huku unajua huku wametoka sehemu ya joto, wananuka kwapa.
Sahihi. Bwana.
Sasa na nyuki, unajua nyuki na kwapa chafu hawaendani.
Okay.
Nyuki na kwapa chafu.
Hawaendani.
Sasa
Anang'ata. Sasa watasema kwamba na nyie mlivong'atwa mlikuwa na nyie makopa alikuwa mtihani.
nani?
Nyie mlivong'atwa na nyuki.
Ndio maana niwaambie kitu kimoja, kila mtu anajua sababu kwa nini wale nyuki walituzuru.
Okay.
Kila mtu anajua.
Sasa.
Sasa hawa ndugu zetu tunawaambia kabisa, na ninaomba niweke ahadi. Naweka ahadi. Mimi nasema naweka nini?
Ahadi. Ahadi.
Narudia tena naweka.
Ahadi.
Akimfunga Tabora, Simba akimfunga Tabora hiyo siku tarehe 2 mwezi wa pili, naweka ahadi. Nasema hivi, hizi ndevu zangu msijalishe kwamba za gharama kiasi gani, na msiniogope, mje mnyoe kweli.
Hivi eh?
Mje mnyoe kweli, mimi nawaambieni, naweka ahadi hizi ndevu.
Sasa.
Naweka rehani, mimi nawaambia.
Basi
Hiyo Jumapili Simba mkimfunga Tabora, waje waninyoe ndevu zangu.
tukutane tarehe 2 saa 1 usiku.
Karibu sana.